Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango awasihi Watanzania wanaoishi nchini Brazil kuzingatia sheria za nchi hiyo pamoja na kujihusisha na biashara halali. Na katika michezo, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi abeba gharama zote za uwanja wa New Amaan Complex kuelekea mchezo wa pili wa fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika utakaochezwa tarehe 25 mwezi huu, ambapo Simba itakipiga dhidi ya RS Berkane bila kulipa gharama yoyote. Hujambo mtazamaji wa Channel 10, karibu katika habari ya asubuhi. Tunaanza na taarifa ya habari. Mimi ni Salma Shabani na kuletea habari za kitaifa, michezo na burudani. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amewasihi Watanzania wanaoishi nchini Brazil kuzingatia sheria za nchi hiyo pamoja na kujihusisha na biashara halali katika nchi hiyo. Makamu wa Rais amesema hayo wakati alipotembelea ubalozi wa Tanzania nchini Brazil uliopo jijini Brasilia na kuzungumza na watumishi wa ubalozi huo, ambapo alipokea taarifa ya baadhi ya Watanzania kutumikia kifungo mbalimbali katika magereza nchini Brazil. Amemsihi balozi wa Tanzania nchini Brazil Mheshimiwa Dr. John Simbachawene kufanya vikao na Watanzania waishio Brazil, kuwasisitiza kujielekeza zaidi katika fursa nzuri na zitakazotangaza vyema taifa la Tanzania.
Dunia tunayokwenda ni dunia ya TEHAMA, Information Communication Technology. Hata kilimo hatuwezi kuendelea kulima kwa jembe la mkono. Lazima sasa tuende mahali tutumie teknolojia za kisasa kwenye kilimo, smart agriculture. Tuweze na sisi sasa kuwa tunamwagilia kwa drone, tuwe tunapeleka dawa za mifugo za binadamu kwa teknolojia za kisasa.
Makamu wa Rais amewasihi kuhakikisha wanakuza diplomasia ya uchumi baina ya Tanzania na Brazil kwa kuwa taifa hilo ni kubwa lenye idadi ya watu wengi, hivyo lina fursa ya masoko kwa bidhaa za Tanzania.
Kila mtakapofanya mikutano na Tanzanian diaspora, muwasisitize wajielekeze kwenye biashara halali, ziko nyingi. Hayo mengine yanatia aibu taifa letu. Hapana. Kwa hiyo muwaelekeze vizuri, wahangaike kutafuta elimu. Fursa huku zipo, fursa za biashara zipo.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesema zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili mzunguko wa pili katika mikoa 16 ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar ulioanza Mei 16, 2025 limekamilika rasmi jana Mei 22 baada ya kudumu kwa siku 7, ikiwa ni pamoja na uwekaji wazi wa daftari la awali la wapiga kura. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele ameshuhudia ufungwaji wa zoezi hilo akiwa kituo cha ofisi ya kata ya Bwilingu, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, na kusema kuwa watu wengi walijitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao na kuwaondoa wale wasio na sifa kuwepo kwenye daftari hilo. Kwa upande wake, afisa mwandikishaji wa jimbo la Chalinze Ramadhani Posi ameeleza namna uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na uwekaji wazi wa daftari la awali ulivyofanyika kwa mafanikio.
Taifa ya Uchaguzi imekamilisha mzunguko wa pili wa awamu ya pili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mimi nimeshuhudia zoezi hili likihitimishwa hapa kwenye kituo cha kata Kilingu hapa Chalinze. Watu walikuwa wamejitokeza na nimekuta mtu wa mwisho ambaye kasoro kama dakika 5 hivi amehitimisha na kukamilisha na kuchukua kitambulisho chake. Kwa ujumla watu wengi wamejitokeza katika mikoa hii 16 ambayo imeshiriki katika mzunguko wa pili wa uboreshaji wa daftari katika awamu hii Ya pili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Mwitikio wa watu hapo ulikuwa mzuri sana kwa kweli, watu wamejitokeza sana na uhamasishaji umefanyika wa hali ya juu, na kama ulivyoona pale wa mwisho mwenyekiti amebahatika hapa, amemkabidhi kitambulisho yule ambaye alikuja kuboresha taarifa zake katika daftari la kudumu. Tunashukuru sana tume kwa ushirikiano uliotupa, na kwa kweli sisi tumemaliza zoezi salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tume, Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru wote ambao tumekuja kujichagua katika upigaji kura huu na tudumu kuwahudumisha katika chama chetu na upigaji kura wa halali.
Serikali mkoani Tanga imekabidhi mkataba wa mradi wa usambazaji wa umeme katika vitongoji 180 vinavyopatikana katika majimbo 12 ya uchaguzi mkoani humo, ukiwa unatekelezwa na wakala wa nishati vijijini REA kupitia kampuni ya Transpower kwa gharama ya shilingi bilioni 20.5. Raya Kipingu anaarifu zaidi kutoka Tanga.
Makabidhiano haya yamefanywa kati ya mkuu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Buriani na mkandarasi wa kampuni ya Transpower, ambapo swala la kutoa nafasi za ajira kwa vijana wa maeneo husika likasisitizwa ili wanufaike moja kwa moja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Tuna imani ndani ya muda mfupi vitongoji vyetu vyote zaidi ya 72% zitakuwa na umeme. Natamani sana vijana wapate ajira, na nitoe msisitizo, nitapita kukagua kazi zinazofanya nikute vijana wa Tanga.
Akizungumzia umuhimu wa nishati hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA Mhandisi Romanus Lwema ameeleza namna serikali ilivyoamua kuwekeza fedha kwenye sekta ya umeme kwa kuwa ni nishati ya msingi kwa maisha ya kila siku na maendeleo ya wananchi.
Kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa, serikali kwa mkoa wa Tanga imetenga jumla ya bilioni 168. Gharama kwenye miradi hii, maeneo yote ambayo mradi huu utatekelezwa, gharama ya kuunganisha umeme itakuwa ni shilingi 27,000. Kwa hiyo wananchi wajiandae kuchangamkia kuipokea fursa hii.
Tumeahidi kukamilisha huu mradi ndani ya miezi 18 kutoka miezi 24 ambayo tumepewa na serikali. Tumeshafanya survey kwenye vitongoji 90 kati ya vitongoji 180 ambavyo tumepewa.
Usambazaji umeme kwenye vitongoji ni hatua ya mwisho ya utekelezaji kwa kuhakikisha maeneo yote nchini yanafikiwa na nishati hiyo. Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameondoka Zanzibar kuelekea Zimbabwe kwa ziara ya kikazi. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar wa Abeid Aman Karume, Rais Mheshimiwa Dr. Mwinyi na ujumbe wake waliagwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe jijini Harare, Mheshimiwa Dr. Mwinyi akiambatana na mkewe Mama Maria Mwinyi alipokelewa na balozi wa Tanzania nchini humo Balozi CP Susan Kaganda. Rais Mheshimiwa Dr. Mwinyi anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kikao cha wakuu na viongozi wa serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika kikao kitakachofanyika jijini Harare tarehe 23 Mei mwaka huu. Kikao hicho kitakachoongozwa na mwenyekiti wa SADC, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa, kitajadili mwongozo na uhifadhi endelevu wa biashara ya carbon katika nchi wanachama wa SADC. Mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga Zefania Sumaye amekabidhi viakisi mwanga yani reflector 1000 kwa vijana waendesha bodaboda, ikiwa ni kampeni ya kuhamasisha vijana kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Katika kampeni hiyo, madereva 200 kati ya waliokabidhiwa viakisi mwanga hivyo wamejiandikisha.
Sababu hawa ni wadau wakubwa sana kwenye usalama wa mitaa, kwa sababu kila tukio linalotokea katika mazingira ya mitaa yetu hawa jamaa wanahusika. Kwa hiyo tulitaka tuzungumzie masuala ya usalama, lakini jambo la pili tuhamasishane juu ya uchaguzi mkuu ujao. Tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa hiyo tuliona kundi hili ni kundi muhimu sana. Kwa hiyo tumeona ni vizuri nikae nao, tuongee nao, tuhamasishane na kukumbushana juu ya uchaguzi ujao mwaka huu mwezi Oktoba.
Inatakiwa tu wazingatie sheria, wasilete kupuuza. Ukiwa kwanza hata na vikao kama hivi, waingie kwenye vikao, wasipuuze, ili kama kuna jambo linaongelewa Mtu aweze kuchangia hata mada, hata kama kuna kitu kinataka kipitishwe, ili kisipitishwe kutokana labda ukitoa mchango wako wala kuna moja mbili tatu inapita.
Bodi ya Nyama Tanzania TMB imefunga maduka 15 ya wafanyabiashara wa nyama mkoani Ruvuma kwa kushindwa kuzingatia sheria na miongozo ya bodi katika kuhakikisha wanasajili biashara zao pamoja na kupima afya kwa lengo la kumlinda mlaji dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayoenezwa na mfumo wa hewa ikiwemo ugonjwa wa TB. Taarifa zaidi na Dita Nyoni kutoka Ruvuma.
Meneja wa Bodi ya Nyama Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini Steven Salu amesema katika ukaguzi walioufanya kwa wadau waliopo kwenye mnyororo wa thamani katika manispaa ya Songea, wamebaini wengi wao hawatumii vifaa vinavyostahili vya kuhifadhia nyama ambazo zinatoka machinjioni, huku wengi wao wakiwa hawajasajiliwa na mamlaka husika.
Na kwa nini tunasema kwamba bucha isajiliwe kabla ya kuanza biashara? Ili sasa kuhakikisha kutupa nafasi sisi wataalam kama bodi ya nyama tuweze kulikagua lile bucha, kuhakikisha vigezo vyote vinavyostahili ndani ya bucha vimetimilika, ndipo aweze kuanza biashara. Kwa hiyo endapo bucha haitosajiliwa, basi kimsingi hiyo bucha inatakiwa iwe imefungwa, hiyo moja. Lakini kwa bucha zote zile ambazo zinatumia vifaa ambavyo havistahili, na vyenyewe hizo bucha tunasitisha huduma kwa muda mpaka zitakapokidhi vile vigezo ambavyo tunavihitaji kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Bwana Salu amesema baadhi ya watoa huduma wameshindwa kumlinda mlaji baada ya kubainika kutokuwa na vyeti ambavyo vimethibitishwa na daktari kama wako na afya njema katika kuwahudumia wananchi.
Endapo atakuwa ana TB, kwa hiyo yeye ni rahisi zaidi kusambaza vile vijidudu kwa wateja wao kupitia nyama wanayonunua. Kwa hivyo basi ni jambo la msingi sana ili sasa kuendelea kwenda na ile kauli mbiu ya bodi ya nyama ni kwamba nyama bora na salama kwa wote, ni kwamba wanatakiwa wapime afya kama sheria inavyosema.
Maana yake tutakuwa na afya yetu iko vizuri, maana yake hata wateja wetu kidogo watakuwa wanapata nyama mzuri, maana yake sisi afya yetu itakuwa ipo timamu. Kwa hiyo tunawaambia bodi kwamba sisi tutatekeleza yale ambayo wametuelekeza. Muda ujao watapokuwa wanakuja kutoka Dodoma, watakuta kila kitu tuko kwenye standard.
Katika ukaguzi huo, maduka 50 ya nyama yaliyopo mjini Songea yamebainika kutokidhi vigezo, huku 10 tu ndiyo yanastahili kutoa huduma kwa wananchi. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Wananchi na wadau wa maendeleo nchini wameendelea kukumbushwa kushiriki katika wiki ya asasi za kiraia AZAKI itakayofanyika kuanzia Juni 2 hadi 6 mwaka huu jijini Arusha ili waweze kupata uelewa wa masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uchumi na demokrasia kwa dira ya maendeleo ya taifa. Taarifa zaidi na Witness Ngalawa.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kamati ya AZAKI Tanzania Nesia Maenge, ambaye pia ni mkurugenzi mkazi wa CBM International, aliyeandamana na mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society Justice Lutenge, ambapo wamesema wiki hii ni mahususi katika kuangazia nguvu kazi ya taifa hasa katika sekta mbalimbali ili kuchochea maendeleo na ifikapo mwaka 2050 taifa lifikie uchumi wa kati.
Tunashirikiana kwa karibu sana kwa sababu kazi zote ambazo tunazifanya nchini kwetu tunajenga nyumba moja. Hivyo ni hatuna budi kuhakikisha kwamba miongozo, sera na taratibu za nchi tunazifuata kwa kushirikiana na serikali ili iweze kutusaidia, kutuongoza, lakini pia kujifunza.
Wiki ya AZAKI itajikita kwenye kuangalia, je, tunapaswa kupita kwenye njia gani sisi sote kama taifa, lakini ya sasa mchango wa wadau mbalimbali ni upi, serikali inafanya nini, lakini sisi kama sekta ya AZAKI, wabia na wadau wetu kutoka sekta binafsi wanafanya nini, tunawezaje kufanya kazi kwa ajili ya kuifikia dira hiyo.
Naye mmoja wa wadhamini wa wiki ya AZAKI, mkuu wa kitengo cha taasisi za umma na mashirika binafsi kutoka benki ya Stanbic, Doreen Dominic, amesema wiki hiyo itatoa elimu ya uelewa wa fedha kwa jamii, hasa mamalishe, ili waweze kutanua biashara zao na kukua kiuchumi.
Lakini lengo letu kuu haswa ni kuweza kutoa elimu ya fedha kwa kutanisha na kufungua masoko yao, lakini pia kuweza kuwashauri, na huu ushauri pia Toka kwa kila mmoja wetu, wajasiriamali, mashirika mbalimbali, lakini pia na wafanyabiashara kuweza kuwatanulia wigo wa biashara zao hapa nchini na pia nje ya nchi.
Lakini pia kuna kundi la pili ambalo ni la watu wenye ulemavu. Kuna kundi la tatu ambalo pia ni la wanawake na wazee, na kuna kundi la watu ambao tunasema kwamba wapo katika pembezoni mwa nchi, lakini pia wale ambao wasiofikika kwa urahisi. Sasa shughuli zetu za kimaendeleo mara nyingi zimekuwa pia zikijaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na changamoto wanazozipitia.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Bodi ya Nishati Vijijini REB imepongeza ubunifu uliofanywa na gereza la Babati kwa kutumia teknolojia ya gesi vunde, yani biogas, ambayo inatumia kinyesi cha ng'ombe katika kuzalisha gesi ambayo inatumika kwa ajili ya kuandaa chakula cha wafungwa zaidi ya 600. Jimmy Mengele anaarifu zaidi.
Akikagua utekelezaji wa mradi wa nishati safi ya kupikia unaotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA na Jeshi la Magereza, mkurugenzi wa Bodi ya Nishati Vijijini REB, Mheshimiwa Balozi Radhia Msuya, amesema mabadiliko ya kimapinduzi yanayofanywa na gereza la Babati yanatakiwa kuigwa na wadau.
Katika gereza hili tumekuta wanatumia gesi vunde ayo biogas, ambayo ni kitu cha kimapinduzi, kwa maana ya kwamba wanafuga ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe wanakitia katika mitambo mahususi iliyokusudiwa kutengeneza gesi, na gesi ile inaingizwa jikoni katika jiko la gereza, na ndiyo inayotumika katika kupika chakula cha wafungwa. Kwa hiyo tumeona mapinduzi makubwa hapa ndani.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la mkoa wa Manyara ACP Solomon Mwambingu amesema wametekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanza kutumia teknolojia ya nishati safi ya kupikia kwa gesi vunde kwa gereza la Babati.
Tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo aliyatoa kwa upande wa jeshi letu la magereza, na tumeyatekeleza kwa asilimia zote. Magereza yangu yote yanatumia nishati safi ya kupikia.
Aidha, akitoa taarifa ya matumizi ya nishati safi nchini kwa wajumbe wa bodi ya nishati vijijini REB, Mhandisi Anet Nyanabo, mhandisi wa miradi kitengo cha nishati jadidifu na teknolojia mbadala REA, amesema REA imetoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ikiwemo kuuza mitungi ya gesi 8,080 kwa bei ya punguzo la 50%.
Ambapo mpaka sasa kwa nchi nzima tangu Agosti 2023 jumla ya semina 42 tayari zimefanyika ambazo zimekuwa zikifanyika kupitia makongamano, maonyesho na maadhimisho mbalimbali ya kitaifa. Jumla ya mitungi ya gesi 8,080 imekuwa ikiuzwa kwa bei ya ruzuku ya 50%.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Serikali imeshauriwa kuendelea kupitia sheria zinazosimamia na kudhibiti uhalifu wa mitandaoni ili ziweze kuendana na mabadiliko makubwa ya namna uhalifu wa mitandao unavyofanywa sambamba na kutoa ushauri kwa Watanzania kuripoti matukio hayo kwa haraka kwa mamlaka husika. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kimtandao Yusuf Kileo katika semina maalum kwa waandishi wa habari iliyoandaliwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuelekea mkutano mkuu wa 14 wa Jukwaa la Afrika la Usimamizi wa Mtandao kwa mwaka huu wa 2025. Kwa upande wake, mratibu wa kitaifa wa Jukwaa la Usimamizi wa Mitandao Tanzania Dr. Naza Kirama akiuelezea mkutano huo wenye kauli mbiu ya kuwezesha mustakabali wa kidijitali wa Afrika, amesema lengo la jukwaa hilo la kwanza kufanyika nchini ni kujenga ushirikiano wa pamoja katika kuunda sera na mifumo ya kidijitali.
Sisha watu waripoti kwenye taasisi mahususi. Nchini kwetu hapa kuna kitengo maalum kinachodhibiti uhalifu mtandao nchini, kinaitwa Cyber Crime Unit. Na kitengo hicho ndio mahali sahihi ya watu kuripoti matukio ya kihalifu mtandao. Ukienda kuripoti kuchochoro huku na kule, umeenda kuripoti kwa mtu binafsi au mwingine anakuja kuripotia mimi binafsi, niko nyumbani unanipigia simu nimetapeliwa ama nini, naweza nisikusaidie sana, lakini ukienda kwenye mamlaka mahususi ukaripoti, jambo lako litachukuliwa hatua na mambo yatawekwa sawa.
Washiriki ambao watakuja wanafika kama 1,100.
Na kidogo hivi, na wote watakuwa wanajadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na usimamizi wa internet katika kanda ya Afrika.
Na katika michezo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa zawadi maalum kwa timu ya Simba Sports Club kwa kugharamia matumizi ya uwanja wa New Amaan Complex bila gharama yoyote kwa ajili ya kucheza fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika itakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu majira ya saa 10 kamili jioni. Wadau wa soka visiwani Zanzibar wamempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hatua yake ya kugharamia matumizi ya uwanja huo ikiwa ni sehemu ya serikali kuweka mkono wake kwenye michezo. Juma Kasim anaarifu zaidi kutoka Zanzibar.
Wadau hao wa michezo wamesema hatua ya Rais Mwinyi kugharamia uwanja huo na kuutoa kwa ajili ya timu ya Simba ni kuonesha ukomavu wake na dhamira yake ya kukuza michezo.
Lakini sio kama labda Dr. Hussein Mwinyi labda Simba, kwa sababu ni sehemu, Simba ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo hata nyie Yanga mkija mkicheza, Hussein Mwinyi bado atatoa gharama hizo, hakuna shida. Popote kwenye Simba Yanga wapo, lakini nadhani jambo zuri, jambo la faraja kwa yoyote atakayekuja kucheza, na sio klabu kutoka bara, hata vya Zanzibar, KMKM na Malindi vikifika fainali, Dr. Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu amweke salama, amweke haya, ampe afya njema, atatoa kwa sababu uwezo wa kutoa nao, na anajua faida ya kutoa kwamba kuna faida mbele yake. Ukitoa unajua kuna faida mbele yako.
Kwa sababu amekuwa ni mwanamichezo wa kweli, ameonyesha kwamba nini inamgusa kwenye michezo, na vile vile hii itatumika kama motisha kwa wachezaji na uongozi wa Simba kuweza kufanya vizuri. Ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, kwa sababu unaposaidia harama za uwanja, manake umeisaidia timu kuiondolea harama, na zile pesa ambazo wamepanga kufanyia harama zitasaidia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana.
Wamesema mbali ya mchezo wa Simba dhidi ya timu ya Berkane pia utasaidia kukuza na kutangaza utalii wa Zanzibar.
Kwamba mechi hii kubwa inachezwa katika uwanja wa kisasa baada ya uwanja kufanywa marekebisho makubwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kufanya sasa uwanja wa kisasa. Kwa hiyo kwetu faraja, tutapata kuona na tutajifundisha. Kwa vile vile tuwapongeze Simba kwa kuona kwamba iko haja kubwa kuleta mpira Zanzibar.
Kwa sababu fainali kama hii siku yetu haijawahi kuchezwa. Kwa hiyo tumepata fursa hii, na fursa ni kwetu nzuri kwa Zanzibar. Tunawapongeza sana chama cha soka ambacho kimeamua kuleta fainali hii hapa kwetu Zanzibar.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kuweza kuridhia yale maombi ya CAF kuja kuleta mechi Zanzibar, na pia tunawatakia kila la heri wekundu wa Msimbazi Simba waweze kuchukua kombe ndani ya visiwa vya Zanzibar, kwa sababu itakuwa ni historia kubwa kwetu.
Tayari timu ya Simba ipo visiwani Zanzibar ikijiandaa na mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ya Berkane, huku Simba ikitarajiwa kupindua meza baada ya mchezo wa awali kuambulia kipigo cha mabao 2-0. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Mwisho wa taarifa ya habari ya asubuhi kutoka hapa Channel 10. Mimi ni Salma Shabani. Baada ya mapumziko mafupi tutapata wasaa kupitia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Endelea kubaki nasi.